What it do, what it do, cuz this is Calypso sitting in for my girl Aaliyah on Refresh. And of course, it is TGIF. Thank God it's Friday. Na tuko na exclusive interview kutoka kwake Lulu Diva. As we all know, jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya mama wa Lulu Diva, na tuliona kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwish birthday mama yake kwa ujumbe mzito, akaambatanisha na picha na video akiwa analia ikimuonesha mama yake akionekana ni mgonjwa. Kwetu sisi sio kitu kigeni, kwa sababu mara kadhaa tukipiga simu kwa ajili ya interview huwa anatuambia niko busy kumuuguza mama, lakini jana kwa mara ya kwanza alishare na mashabiki zake kuwaonyesha kuwa mama yake ni mgonjwa. Kupitia Refresh ya Wasafi TV tumefanya exclusive interview na Lulu Diva, ambapo usiku wa jana alikuwa ameandaa birthday party ya mama yake na marafiki kibao walihudhuria hapo. Msikilize Lulu Diva akielezea kwa nini hakuweka wazi siku zote kuhusu kuugua kwa mama yake, anaugua maradhi gani na ni muda gani mpaka sasa tangu aanze kuumwa na kadhalika.
Cha watu, this is my first time. Mara nyingi nafanyaga tu nyumbani peke yangu na labda familia, ndugu zangu, lakini leo nimeweza kuwaalika na baadhi ya marafiki zangu, watu ambao ni ndugu zangu, maybe naweza nikasema pia ndugu zangu, watu naofanya nao kazi wachache, wachache wachache, sijaalika kila mtu, lakini kwa sababu pia sio kitu ambacho niliplan nataka kufanya party whatever. Ni marafiki zangu wengine pia wameweza kunisupport, ndugu zangu, kwamba Lulu tufanye hiki tufanye hiki, ili wanajua jinsi ninavyompenda mama. So walivyonionyesha hivyo na mimi tena nikaona okay, it's my mama day, so let me participate na hivyo nionyeshe jinsi gani nampenda mamangu. And nimepitia vitu vingi sana na mamangu mwaka huu, vingi sana. So nitaka nikae na watu ambao I feel very comfortable nikiwa nao, na nikae na watu pia ambao wananipenda au wananijua kidogo. Yeah, so that's it, that's why tuko hapa.
Bi mkubwa ni unaishi naye au sasa hivi uko naye karibu kwa sababu ya tumeona status yako pale kuhusu kwa yuko poa kiafya na vitu vingine kama hivyo, au ulikuwa unaishi naye all time all day?
Mimi naishi na mamangu miaka mingi sana. Yaani mtu ambaye ananijua since then, mimi ninaishi na mamangu. Yeah.
Unadhani kwa nini watu wengi wameguswa na status yako siku ya kumuishi mama yako?
So kwa wameguswa, sorry, naomba fungua geti. Sio watu wengi wameguswa, bali ni uhalisia. That's it. Watu wanayo picha yangu ya unaambiwa kuna side nyingi ya mtu, kuna kulia, kushoto, nyuma, mbele. So maybe watu wanajua tu one side of me. Wanamjua tu Lulu Diva, sexy, divana, she's happy, she's enjoying. They know me better. Hawanijui. And sometimes I'm a human being. Naumia, napenda, nakuwa so emotion sometimes. So that's why hata nimeshare ni kwa sababu ni siku ya mamangu. Huwa mimi sipendi kumweka mamangu kwenye mitandao hata siku moja, kwa sababu nahofia si kila mtu ambaye ananipenda, na kuna watu wengine ambao wanaweza kuongea chochote at any time. Nampenda sana mamangu and she's very innocent, maskini ya Mungu. Nitakapoona mtu anamtukana na hana kosa lolote, labda mimi ndo nimekosea kwa kumpost, I feel bad. Lakini kuna muda nahitaji nimuonyeshe mapenzi. Sasa vile na unavyokuwa na mpenzi, utaficha, lakini mwisho wa siku huwezi. Sasa itakuwaje kwa mama yako? Ni mamangu, siwezi kumficha. I'm proud of her. Lakini tu ambacho ni cha tofauti, wenzangu mama zao wana uwezo wa kuwasupport watoto wao, wana uwezo wa kufanya. Hata mimi mamangu angekuwa saizi haumwi, kwenye vitu vyangu vingi mngemuona yuko mbele, cause pamoja na kuumwa kwake, lakini yuko kitandani, lakini ananisupport. And I'm so happy, very very happy. Yeah.
Mama anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa na miguu, hawezi kutembea. Yeah.
Ana matatizo kwenye miguu yake.
Na alivunjika kwenye kiuno, then akavunjika juu, akatibiwa. Maskini Mungu, wakati anajitahidi kutembea akadondoka tena, akavunjika tena mguu, na sehemu ambayo aliungwa pamevunjika tena. So yeah.
Alivunjika kiuno, ilikuwa ni ajali au ilikuwa ni kitu gani?
Alikuwa tu yuko anafua. So wakati anaanika nguo zake akateleza bahati mbaya kwenye tiles, hapo ndo alipopata matatizo. It's 8 years almost. Miaka 8 toka ameanza kuumwa. Na miaka hiyo 8, baada ya miaka mitano ilo, mwaka wa juzi ndo niliweza kupata uwezo wa kumsaidia mamangu. Yaani baada ya mimi kuwa mwanamuziki Ndio niweza kupata uwezo wa kupata hela ya kumsaidia mamangu kufanyia operation ya milioni 18. Nilikuwa sina uwezo hapo nyuma kutokana na haso ambazo nilikuwa napitia. Yeah.
Madaktari wanasemaje?
Ni vitu vingi. I think it's more private. Yeah. But anaumwa.
Well, pole sana Luludiva, Mungu akupe nguvu katika kipindi hiki kigumu kwako. Pia Mwenyezi Mungu ampe nguvu mama apone haraka arudi kama mwanzo. And of course tumemwona Wema hapo, ni moja kati ya marafiki zako waliokuja hapa kwenye birthday yako, lakini kuna kipindi Wema tuliona kavunja urafiki na marafiki zake karibia wote, tukawa hatuoni ule ukaribu na wewe hadi juzi tulivyoona umemwish happy birthday, lakini akaja Wema akacomment hunipendi. Hebu tuambie exactly kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Wema na urafiki wenu upoje?
Wema ni mtu ambaye ni wa karibu yangu ni muda mrefu sana. Sema kipindi hiki cha corona tulikuwa tunakaa sana ndani, kwa kila mmoja anakuwa yuko karibu na mwenzake. Miaka mingi tu alikuwa ni mshikaji wangu. Sema mimi na yeye, mimi tunapendana tu yani hivyo, tukogo tunapendanaga hivyo since alikawa mpaka akaja akawa wifi yangu, you know that. Kwa hiyo eti sije kwamba ukasema eti kwamba mimi labda nampenda Wema nataka sijui kiki kwake au niko na Wema eti kwa sababu sio, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanamuziki, nafanya kazi zangu na still yeye mwenyewe pia anaheshimu hilo na mimi naheshimu hilo, so hivyo na tunataniana sana sana na Wema sana. Alafu sisi hatunaga ile eti kwamba kuonyesha watu tunapendana, no. Vile tulivyokuwa kwenye corona, kwa hiyo tulikuwa tunakaa muda mwingi sana. Sasa hivi she's busy with kazi zake ambazo anafanya kwenye, ana tamthilia yake, na mimi mwaya nashuti filamu zangu. Kuna baadhi ya vitu vyangu ambavyo navishuti very soon vinakuja mbele ya macho yenu. Kwa hiyo kila mmoja yuko very busy. Baada ya corona kila mmoja amejikuta yuko busy kwa sababu ndio muda sasa kila mmoja anafanya kazi kwa nguvu, kwa sababu vitu vingi vilikuwa vimestuck. Kwa hiyo sikuniambia eti niongozane na mtu mimi ni me, I'm not sure my friend. She's just my friend, ni rafiki yangu. Kwa hiyo usitegemee tu kwamba everywhere nitakuwa nyuma yake sasa ndo, no, no, she's my friend. Na naheshimu hilo na anaheshimu hilo. Na hata alivyoandika unipendi, tuna tabia ile kuambiana ile kwamba ai unipendi bwana, mimi nimekutumia message yani hivyo, kwa sababu almost kama wiki nzima alikuwa ananitafuta mimi naingia huku natokea huku na hivyo. Sasa birthday yake nikachelewa kidogo kumuishi. Kwa alivyokuwa nimechelewa ndo akaniambia vile unipendi. Lakini tunaongea vizuri.
Nimelichukua hilo, huwezi kuwa chawa. Diva unakuwaje chawa?
Yeah, that is.
Kwa hiyo wakawa wakijua hatuwezi kuwa chawa wa Wema, sisi tunafanya kazi na ushikaji.
Sisi ni marafiki. Unapozungumzia chawa ni kitu kingine my friend.
Chawa unazungumzia nini? Hebu umeniacha?
No, mimi sina muda kudescribe nani character za watu. Kuna watu wengi ambao wanajua hivyo vitu, lakini mimi sio chawa. Mpaka uniambie tu kwamba sasa hivi sikuoni mkigandana gandana. No, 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 no. Sisi tunapendaga na miaka yote hiyo. Na tulikuwa tunaheshimiana na tunapendana, tuko karibu. Na nobody ambaye alikuwa anajua. Watu wamekuja kujua baada ya sisi tulikuwa tunajisnap. Kwanza sisi hatupendagi mambo. Tunaweza tukakutana na Wema na hatupigi picha wala hatu snap. That's a love. Love ya kweli hata inaga ya kwanza kuonyeshana kwenye mitandao, no. No my friend. Mimi ile akinipenda mimi, akija akikaa na mama yangu akimuonyesha mapenzi, anavyomlisha chakula. So I feel that more than kitu kingine. Yeah.
Vodacom wamekuja na kubwa kuliko na wanakuambia maliza mwenyewe, yaani kifurushi chako bei yako. Kazi ni kwako sasa. Kwa mara ya kwanza Tanzania, Vodacom inakupa wewe mteja wake uhuru wa kujichagulia bando lako, lakini pia wewe ndio utaamua unataka nini zaidi, kama ni MB, kama ni dakika, kama ni message au combo ambayo inakuwa inachanganyika. Kisha utachagua kifurushi chako kiwe cha muda gani, kama ni siku, wiki au mwezi. Alafu later on utachagua kiasi unachotaka kulipia. Kwa mfano, inaweza ikawa 1500, inaweza ikawa 1000, inaweza ikawa 2000, inaweza ikawa ni 10,000. Ni wewe tu kuchagua. Kujiunga ni kama kawaida, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu uchague ya kwako tu, then uchague jimixie bando, alafu unakuwa na uhuru wa kujichagulia bando lako linalokutosheleza wewe mwenyewe. Uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na jimixie bando. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Refresh. Powered by Vodacom.